Tayari rasmi mageti yamefunguliwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na mashabiki wa Young Africans wanaanza kuingia uwanjani sasa kwenda kutafuta nafasi ya kusubiri mchezo wa kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs na burudani zote zilizopo kwenye siku ya kilele leo ambapo inafanyika kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Hapa anazungumza na baadhi ya mashabiki waliojitokeza mapema kushuhudia tamasha hili. Tuna mengi tunaweza kuyajenga hapa. Karibu sana bana, kaa kwema.
Kwema kwema kabisa.
Heri.
Heri kabisa.
Skudu.
Makudubela.
Nakubali.
Ni mtu hatari.
Umetola mangapi huko?
Huku namba 6.
Sita kuonyeshe.
Huku Skudu.
Aha.
Ni namba hatari, namba ambayo imevuma zaidi ya mwaka mzima tuseme. Yaani mwezi mmoja zaidi ya mwaka mzima. Skudu ni mchezaji hatari, anachezea mpira zaidi tuseme ni zaidi ya Ronaldinho.
Zaidi ya Ronaldinho.
Zaidi ya Ronaldinho. Skudu akipiga pasi 1000 ndani ya uwanja, refa anasimamisha mpira, anasema pigeni makofi wote. Mashabiki na wachezaji simameni na mpige makofi.
Sawa.
Skudu ni mtaalamu wa mpira, anajua kuchezea mpira.
Sawa. Huyu Skudu kila shabiki wa Yanga anatamani kumuona huyu Skudu peke yake uwanjani.
Ndio.
Acheze mwenyewe sasa, kikosi kizima kisicheze.
Anaweza akacheza mwenyewe. Ni mtu zaidi ya watu 6,000.
Okay.
Anapiga mpira zaidi ya, tuseme ni zaidi ya Barcelona. Yanga hii, Gamondi, Kabubingwa halali yetu. Kabubingwa halali yetu.
Mabingwa.
Halali yetu. Watake wasitake.
Sawa.
Yaani watake wasitake.
Wastaki.
Ligi kuu hii Kabubingwa halali yetu.
Sawa. Kaizer Chiefs wako 11. Skudu akae mwenyewe.
Ndio.
Refa katikati ya kiwanja mnashinda.
Akicheza Skudu mwenyewe kwa miguu yake inavyocheza kama Ronaldinho, yani wanaweza kaisi tu wachezaji 38.
Kumbe ni yeye mwenyewe.
Kumbe yuko peke yake. Skudu leo hapatoshi uwanjani. Wananchi, njoo uwanjani.
Sawa.
Njoo uwanjani.
Sasa fanya hivyo, tangulia, nenda katafute nafasi.
Mimi nenda.
Hii hapa ya kwako hii.
Hamna noma mwanangu.
Una baya bwana Skudu, una baya.
Asante sana.
Bwana njoo mazungumzo ndugu yangu. Kwema?
Kwema.
Heri.
Heri.
Wa afya.
Kabisa.
Burudani.
Poa kabisa ni burudani pa kutosha kabisa ni.
Mapema. Mapema sana nje ya dimba la Mkapa hapa. Matarajio yako kushuhudia kilele cha wiki ya mwananchi yakoje?
Haya, kwa poa, tumejiandaa fresh, tumekuja kuangalia mechi hapa ni. Yaani ushindi kama kawaida ni.
Ngapi?
Haya, hapa sasa zaidi ya tatu hapa.
Sio zaidi ya tatu.
Kabisa ni.
Kozi nakwamia hapo hapo.
Nakuendelea kavibala kula paka 10 yani.
Wakavaa.
Wanakula paka 10.
Nani ambaye unatamani kumuona?
Skudu. Skudu wala mchezaji.
Kwa nini huyu tu peke yake?
Da, huyu mchezaji hatari sana huyu, ningesha yani tuseme yani ni sasa na Ronaldo kwa kina Ronaldo, kina nani huko. Umeona kwa vitu kama hivyo. Kwa mtu ambaye tunashaka naye kumuona siku ya leo.
Sawa. Sawa. Nje ya Skudu ni burudani gani nyingine ambayo unaisubiri kwa hamu?
Brand nyingine ni ya uwanjani kucheza wachezaji wote tuwaone, tunatamani kuwaona wote wachezaji. Kwa hiyo tuna vitu vingi sana vya kuona leo kwa siku ya leo.
Sawa. Bana hongera sana. Sasa kapange foleni basi, subiri nafasi.
Asante.
Ogope, sio wana michezo. Tunazungumza michezo Mpenja TV. Kwema.
Kwema.
Mapema sana nje ya dimba hapa kupanga foleni kuingia ndani kushuhudia mchezo. Kipi cha hamu natamani kukisubiri?
Mimi natamani kuona jinsi wasanii wanavyotumbuiza na burudani ya mpira wa miguu kutoka kwa wachezaji wetu tuliowasajili.
Nasemaje?
Yeah.
Msanii gani unatamani kumuona sana?
Vanny Boy, Vanny Boy.
Vanny Boy hapo atakuwepo, Vanny Boy ndio.
Yeah. Yeah.
Mnyama yupo Vanny Boy.
Sawa sawa.
Nje ya Vanny Boy kwa wachezaji nani ambaye unatamani kumuona?
Natamani kumuona Zwe.
Unanitajia Skudu tena.
Sio Skudu.
Bwana wote mnasema Skudu.
Natamani kumuona MVP Zwezwe.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Mbappe wa Kongo.
Wewe?
Mimi Skudu kama Skudu.
Sio Mbappe wa Kongo tena, Maxim pia.
Max pia naye yuko vizuri. Kutokana tunajua usajili umefanyika wa gharama. Kwa hiyo niko tayari kwenda kushuhudia. Na pamoja na sanaa mbalimbali ya wasanii.
Sawa, nyie mmekuja pamoja.
Viva Boy.
Yeah.
Mtaniambia huko mlipotoka mtaani huko hali ikoje huko?
Hali ni nzuri.
Vibe kama lote, vibe la yote baba.
Huko ni Yanga tu.
Yanga.
Yeah.
Kwa kila kona utakayopita watu wazungumza Yanga.
Yanga wananchi kama wananchi.
Okay.
Hatupoi. Baba.
Sawa. Kaizer anakula ngapi?
Kaizer, mimi sitaki kumpiga nyingi, si mechi ya kirafiki tunapima kikosi. Mbili zinamtosha akalale.
Mbili.
Mbili tu.
Mbili tu.
Mbili, tunataka tuone mpira baba.
Kwako unao ngapi?
Tatu.
Tatu. Au umeongeza moja.
Yeah.
Wewe unapenda vitu vingi, hutaki vichache.
Vichache vya nini? Vichache ndo burudani.
Nakubali.
Yeah.
Bana hongera sana, tukapange foleni pale twende uwanjani.
Sasa
Tena kama kawaida.
Utulivu.
Utulivu upo.
Umependeza.
Asante.
Uso umekaa.
Au umekubali? Yeye niambie.
Tano.
Sawa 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 sawa.
Sawa. Nini ambacho unatamani ukiona hasa ukiingia ndani uwanjani?
Leo bwana kikubwa ni burudani. Unajua leo hapa kuna mambo mengi. Mpira ni jambo la mwisho, lakini kuna burudani nyingi kuja kwa wasanii wetu kutambulisha wachezaji. Yaani leo kama sikukuu fulani hivi.
Sio kama ni sikukuu kwenu.
Ni sikukuu kwetu sana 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 Sana. Kwa hiyo tumejipanga kama wanachama na mashabiki, tumekuja kuisupport timu.
Sawa. Katika wachezaji wale wapya wote waliosajiliwa, nani watamani wewe umuone uwanjani?
Yaani katika usajili uliofanya sisi, kila mchezaji wote mwana Yanga anampenda. Umeelewa? Ila kuna mmoja kwa sababu amebrandiwa na namba ile. Wewe ndio atakuwa kikwazo huko ndani leo.
Nani huyo?
Skudu Makudubela.
Wote mnamtaja Skudu.
Skudu si ndio mchezaji ambaye aliandaliwa kwa hata uongozi waliamua kumwandaa ili awe na kipenzi cha wana Yanga. Hata kama ikitokea wengine wako vizuri, sisi tuko pamoja nao. Lakini kwa sababu wenyewe viongozi waliamua kumbrandi. Unakumbuka kati ya wachezaji ambao ametambulishwa usiku sana ni Skudu Makudubela.
Bana, hongera sana.
Asante sana.
Tuwai nafasi sasa, tuwai nafasi.
Haina tatizo, haina tatizo.
Bana Faza, njoo hapa tu. Unanitia mbali tatizo. Mdau unanitia mbali.
Sema, nashukuru Mungu.
Kwema. Burudani.
Burudani kabisa.
Uzi umekaa.
Kama kawaida yani.
Kama kawa.
Nashukuru.
Bana, majuzi kwenye tawi lenu niliona mlifanya activity za kutoa msaada kwenye moja ya vituo vya watoto yatima na mmefanya hivyo kwa uzuri kweli kweli. Kwanza tuambie kidogo hili ilikuwaje?
Sisi kama tawi la Mzinga Kongowe, ni kawaida yetu kuelekea siku ya mwananchi waga tunatoa misaada kwa jamii ambazo zina mahitaji maalum. Kwa hiyo tulipanga juzi tupeleke vifaa pale kwenye shule ya msingi Mzinga, vifaa ambavyo wale watoto wetu zitawasaidia kwenye kusomea na kupata morali ya kusoma. Kwa hiyo tukaona vifaa vyao vyote, daftari, uniformu pamoja na peni, pipi, juisi kuwapa ili wapate moyo wa kusoma kwa bidii na waone kumbe hawajatengwa, wako pamoja na jamii kwenye masuala kama hayo.
Leo hapa tawi la Mzinga Kongowe mmekujaje? Kwanza nimeona unyonge, yani nimeona kama mmekuja kinyonge.
Leo tarehe hapana, hatujakuja kunyonge. Leo ni siku ya mtoko. Leo ni siku ya mtoko na leo ni kama sikukuu ya da Yanga Afrikani. Kwa hiyo kwanza tumefika na gari special haya. Hapa special haya ni full kipupwe.
Imekuja mko nayo.
Na hatuna gari sababu leo ni siku yetu ya mtoko, tukaamua tutoke kitajiri. Na tumetoka na chama wangu, gari imejaa full level city, tunakula maisha. Hatujafanya chochote zaidi ya kuja kwenye mtoko, mambo yote yataonekana kwenye uwanja ndani humo.
Umeamka asubuhi, umekoga, umeswaka, umepiga chai uwanjani.
Kama kawaida nimepiga, hakuna mahali pengine yani.
Hamna mahali pengine. Kutoka hapa saa 4 usiku saa 3.
Kama saa 4 usiku ya tunaingia kwenye tawi, tunamalizia mambo yetu pale.
Sawa sawa.
Kutakuwa na vinywaji mbalimbali.
Sawa, katika wachezaji wote 11. Wewe hapo niambie binafsi nani unatamani kumuona?
Mimi katika wachezaji binafsi ni Mpia Maxi. Ya Maxi Mpia nimevutiwa nayo. Mkongo International huyo nimevutiwa nayo na nitamwangalia ni kitu gani anakitaka zaidi kwa Yanga Afrikani. Kwa hiyo ni mambo ambayo yako hivyo kwa jumla.
Bana, nikushukuru sana, hii hapa kwako. Simu ziite sasa.
Hamna tatizo.
Sawa, tupange foleni pale tuingie ndani. Kwema.
Kawaida.
Nipe tano, nipe tano mwanangu.
Kwa hakika babu.
Utu sana.
Kawaida.
Heavy. Amani.
Ile ile.
Ile ile.
Amani.
Nakubali.
Skudu Makudubela.
Makudubela.
Mzee wa
Yaani hebu nipe kidogo sasa. Hebu katika video zake ulizoziona zote nitafute chenga yake moja ambayo umekariri.
Basi au simtoa la huyo babu.
Ipi? Hebu nipe moja.
Unaambiwa unapigwa kama? Oya.
Bibi babu. Wewe mtoa la.
Kuna Max wangu. Yaani wale wachezaji ambao umri umeenda. Mimi hapo nasikitika kwa nini Onyango ameondoka Onyango? Yaani hapa cheti cha kuzaliwa.
Yupo Bongo.
Yupo Bongo lakini ameishi.
Bongo.
Hapa sasa ndio watajua kama kiboko ya Inonga kaja, kiboko
Hapa mimi kiboko ya Inonga sasa. Huyu mwamba ndio kiboko ya Inonga.
Kiboko ya Inonga.
Shabalala ndio watajulikana na umri kiasi kwa sababu umri dogo. Lakini umri umeenda.
Babu tokea Tanga kwa hiyo mwangalie Skudu hapa.
Hapa
Umeingia lini?
Nimeingia jana babu.
Jana saa ngapi?
Jana saa 10 aliabuza hapa.
Umelalia Buza. Buza afu umeamkia taifa.
kama kawaida. Unasikia kwa Mpalange.
Nimeamkia taifa mfati nimepigia hapa hapa bwana kwa Mpalange babu.
Kali. Sawa.
Poa wao.
Haina noma babu.
Inonga alikuwa anamsumbua sana Fistoni.
Hamsumbui, anamkamia.
Alikuwa anamkaba, anamweka.
Anamkamia mjomba, anamkabaje?
Kule.
Anamkamia.
Okay.
Yeye alikuwa mkabi, anamkabaje mjomba?
Kama hujui, Inonga anaonekana mzuri akicheza na Onyango. Onyango kweli mli umeenda, lakini yule alikuwa anapewa majukumu mazito. Inonga na mtuma Onyango, wewe kakabe, anaonekana madhaifu mengi, unajua? Lakini sasa hivi ndio itajulikana nani alikuwa mzuri kati ya Onyango na Eno.
Na Inonga. Kwa hiyo kiboko ya Inonga ni Skudu.
Skudu kaja huko. Kiboko Shabalala Max. Hapo kati hapo kuna wanamuita nani mchezaji wao kiungo?
Kuna kiungo anaitwa nani?
Mzamiru.
Mzamiru Punda.
Huyo ngoma ambaye tibu gari ya mkaa, tibu gereji. Kwa hiyo hapo Fabrice ngoma huyo. Kuna jamaa anaitwa Kope.
Ndio kaja kutoka Asa Kimaimosa. Yeye anamaliza shughuli baba.
Mnawanyosha hivi.
Wewe unanyosha babu.
Sasa tunawanyosha hivi.
Sawa. Kaizer ngapi anakula?
Kaizer anakula tatu babu.
Bila.
Tatu bila.
Okay.
Bila kuambia Musunda anaingia mara mbili.
Hiyo inaitwa ipepesi hiyo.
Sasa pepesi, pepesi wala nini yani? Hamna kupinga hapo.
Nakubali hapa.
Haina no babu.
Hamna baba, nendeni mkapanga foleni tuingie uwanjani sasa. Sawa, bwana, hao ni wanamichezo ambao nimezungumza nao hapa, kubwa ikiwa ni kufahamu maoni yao kuelekea kwenye mchezo wa kirafiki kwenye kilele cha wiki ya mwananchi, Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs the Amakhosi kutoka South Africa. Kaa na Mpenja TV ni kusitu usituache sasa mpaka siku hii itakapotamatika. Una vingi unatamani kufahamu na matukio yote yanayojiri kunako siku ya kilele cha wiki ya mwananchi yanapatikana hapa Mpenja TV. Salia na sisi.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.